Serikali ya kaunti ya Makueni imepoteza takriban shilingi milioni 58 kwa kipindi cha miaka miwili kutokana na uharibifu wa miradi ya maji iliyotekelezwa na kaunti hiyo, huku gavana wa kaunti hiyo Mutula Kilonzo Jr akisema watashirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali kuboresha usimamizi wa miradi ya maji sawia tu na kusambaza maji kwa wananchi.
Akizungumza na wanahabari baada ya uzinduzi wa ripoti kuhusu maji iliyotolewa na shirika la Imali Dedicated Children Agency, gavana wa Makueni amesema serikali yake inakumbwa na tatizo kubwa la miradi ya maji na hususan inayotekelezwa na serikali ya kaunti kuharibiwa. Tayari miradi 54 ikiwa imeharibiwa na serikali kupoteza takriban milioni 58. Gavana Mutula akielekeza kidole cha lawama kwa uuzaji wa vyuma vikuukuu.
I stated this and I repeat, when the minister in charge of internal security was here, that without collective action of the administration together with ourselves and the security team, it will be very difficult to deal with this vandalism of water projects. My own conviction is that the sale of scrap metal by unlicensed dealers has exacerbated the situation.
Makueni government is doing a lot of work, has invested a lot of money. But unfortunately, when it comes to governance of these projects which they are doing, it's becoming a tall order because most of them are highly vandalized. The PMCs or the committees which are given these institutions to manage, they manage to their own gain, not to the gain of the community. In this context, as the county assembly, we believe we are going to set up very strong policies and also follow up on grounds of oversight.
Ripoti iliyotolewa na shirika hili ikionyesha kuwa asilimia 31.9 ya miradi ya maji Makueni inasimamiwa visivyo, hali ambayo imewapelekea wakazi wa kaunti hii kuendelea kukosa kupata maji kwa njia ifaayo.
Ensure that we have enough water for children and women and vulnerable groups that are most affected by scarcity of water. And particularly, we are happy because with proper management and governance of the resource, we will be more resilient and stronger to the effects of climate change that have a lot of adverse effects on water availability and supply.
We are going to automate. Automation of a water kiosk is costing about 300,000. And if you check the long term effects of the same, it will at least reduce the non-revenue water. At the same time, the operations and maintenance of the system will, of course, reduce, and hence we will now be self-sustaining.
They have pointed to management gaps. So I have tasked both the executive and the county assembly to find time to have a sitting to go through all these recommendations.
Ripoti hiyo inalenga kusaidia kaunti ya Makueni kuboresha huduma za utoaji wa maji yaliyo safi kwa wananchi, sawia na jinsi ya wananchi kujitegemea miradi ya maji inayowekezwa. Brian Nzioki, runinga ya NTV, Makueni.